Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kajiado wameitaka shirika la KWS kutoa maelezo kuhusu vifo vya kutatanisha vya tembo 14 katika hifadhi ya taifa ya Amboseli, huku wakiongeza shinikizo kwa taasisi hiyo kuharakisha uchunguzi na kutangaza hadharani matokeo yake. Viongozi wa kaunti ya Kajiado wakiongozwa na gavana Joseph Ole Lenku wameeleza wasiwasi kufuatia vifo vya tembo katika hifadhi ya Amboseli, wakisema hali hiyo haijawahi kushuhudiwa na huenda ikaashiria tishio kwa wanyamapori. Mkuu wa mawasiliano wa KWS Duncan Juma anasema uchunguzi wa sampuli zilizochukuliwa kutoka kwa tembo hao bado unaendelea huku matokeo yakisubiriwa. Hata hivyo, amepinga idadi ya tembo wanaodaiwa kufariki bila kutaja idadi rasmi.
Sisi tunalinda wanyama hawa kwa sababu ni wetu. Hawa wanyama sio wa KWS, hawa ni wanyama wetu. Eneo hili ni letu, ardhi hii ni yetu, na kwa hivyo ni jukumu letu kuchunga eneo letu la Amboseli.